Naam, tuko saa 9 sasa Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Tuliweza kupata ujumbe mzito kutoka kwa Issa Pasapa, na nafikiri ni mmoja kati ya wachambuzi ambao wanakuwa kunasikiza Baraka1 TV na wanakuwa wana mambo mengi ya kuchangia kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu pamoja na harakati ambazo ziko zinafanyika. Kwa hiyo tutakuwa nafasi ya hii ambayo tutakwenda kumsikiliza, tusikie ujumbe huu, maana ni ujumbe mzito mno, ni ujumbe ambao unabeba mambo mengi ya nchi hii. Sawa? Ili kuweza kujifunza, kujua, kuelewa, tafadhali sana usikose kusikiliza hii message mwanzo mpaka mwisho. Siwezi kuwekea message ambayo itakuwa sio ya maana, lakini badala yake na kuwekea message ambayo itakujenga na kukutengeneza. So hii ni Baraka1 TV, usikose kushare pamoja na kusubscribe na kulike Baraka1 TV. Hebu tusikilize hii message. Pia kumbuka kwamba Operation Saidia Muzalendo iko inaendelea. Ungana na sisi kwa lengo la kuwasaidia wazalendo. Sikiza hii.
Ndugu zangu Wakongomani wa Nord Kivu na Sud Kivu, zaidi sana particulierement wa Sud Kivu, tuache marumbani, tuache kusikiliza vitu au maneno ya wafanyasiasa. Wafanyasiasa wa Maafrika zaidi sana wa Kongo, msiwazie kama wanafanya siasa kwa kulinda raia. Hapana, wanafanya siasa kwa maendeleo yabo, sio wakaaji. Hapa kunakuwa benda bika. Hii ni maoni yangu, natolea watoto wa Uvira, watoto wa Fizi, watoto wa Mwenga, watoto wa Goma na Bukavu. Hali sio nzuri, tunajua ile, na ningiomba hiyo sauti yangu na kortike situation yenye iko sur terrain. Wafanya siasa ni wabaya sana, wafanya siasa ni wabaya wabaya zaidi sana Mkongo, na visemaka kila siku. Wafanya siasa ambao wanaleta shida ndani ya Kongo ni wageni. Hatutaacha kusema hivyo, na waambie ukweli, wafanya siasa wale wa opposition ni wageni wote. Utaona wafanya siasa ambao wako opposition, utawaona tu wa pere de mer, utawaona jinsi walivyo. Notama tuliona wafanya siasa kama vile Jean Pierre Bemba, tunaona ule mwingine alikuwa premier ministre eh. Kwa hiyo naweza kusema kwamba waliona ni hii ni nchi yetu, ni bulongo yetu. Unaona jinsi waligeuka wakasema hapana, juu tunatetea nchi, tunapaswa kwa tukujalie na ndugu yetu ambaye anaitwa Felix. Bila Felix kwa leo kama nchi ilishakuwa paralysée na hawa jamaa wakina Katumbi wageni, huyu mtoto wa Kanambe mgeni, Kamerhe mgeni. Unaona leo kisha nabaonesha Wakongomani de pere de mer, muone gisi Kamerhe anavyofanya Ufaransa. Mpaka leo amujaelewa kitu gani kinapitika hapo. Wakongomani muelezewe nini? Leo wanaleta siasa seme oh, Swahiliphone. Hapana, wale wa jamaa wanataka kutia division ndani ya yetu sisi Wakongomani, watu vurugi sisi wa pere de mer, ambao wao lengo lao ni maendeleo yao, basi waende kwao, waende kujenga Uganda, waende kujenga Rwanda. Ndugu wapenzi Wakongomani, tuwa macho wazi na tuone ambacho kinachotendeka. Kamerhe sio mara ya kwanza kufanya vitu kama vile. Wandugu wapenzi, wahenga walisema hivi, mtu aweza kapotei wa damu na maji, na wakasema tena damu ni nzito kuliko maji. Hiyo niwaambiwa, ili tuliambiliwa wakati ya Biblia ya Joseph gisi alivyofanya Egypte, ni ile ile tunavyokuona kwa Kamerhe.
Ule bwana alipewa, Joseph alipewa utajiri, alipewa kila kitu Egypt, lakini ndugu zao wakati walifika akaelewa kama ndugu zangu hao. Damu ni nzito kuliko maji. Kamerhe ni Mnyarwanda, Mnyarwanda wa hali na juu na mali. Tulishamuona vitu mingi sana ya kuonesha kama mpaka leo hajakondane, hakuna siku moja ashakondane Kagame jinsi anaua watu. Hakuna siku moja alishasema tutampiga Kagame, hakuna. Kuna siku moja aliwahi kukondane Kagame. Ndugu wapenzi, tutawaambia kitu gani mwelewe siasa mbewe inayotendeka hapo. Kamerhe ni Mnyarwanda, alikumbatiana na ndugu wao ambaye aliye president wa assemblée ya Rwanda. Jinsi alimkumbatia ndugu. Ndugu wapenzi, mpaka ile nyi Wakongomani amuelewa. Mtaambiliwa namna gani ili msikie? Tunasema Kiswahili, sio Kifaransa, sio sio Kiingereza wala kitu nini. Tunasema lugha ya nyumbani ya Kiswahili, mtaelewa nini? Leo alishaleta kitu kusema Waswahilifone wako aggressive. Hakuna, ile vyote ni ya uongo, uongo. Kwanza wao hawako Waswahilifone, ni Wanyarwanda. Sasa mpaka hivyo mwelewe. Waswahilifone wanateswa, wananyanyaswa. Wao wanasema hivyo kwa nini? Na wao ni Wanyarwanda. Ule mwenyewe anasema vile ule mtoto wa Kagame, mtoto wa Plutôt Hippolyte ni Mnyarwanda. Huyu mwenyewe anasema Waswahili wananyanyasiwa ni Mnyarwanda ambaye ni Kamerhe. Na ule Ambongo sio Mkongomani, Ambongo ni Centrafricain. Ambongo ni Centrafricain. Hana souci ya nchi. Hivi mimi na Eglise Katolika Mkongo ni eglise ya barebele. Musirike, muende na mama vyenu, muko Bakatolika fasi yini wako. Hata awe nani au Uvira wapi kote ni eglise ya warebele. Eglise Katolike Mkongo tunaadopte ni eglise ya warebele. Muliona gisi Muteba kama nju Muteba gisi alisalimiana na Nanga Goma mpaka makanini kuonekana ya mwisho trande meno yote ilionekana, wako na furaha. Wakati pale pale kuna wao watoto wa Kongo karibu milioni 10 na lakini walifika pale anacheka. Attention, hii Senko walikuwa nampenda hakuna dialogue. President wetu Felix akatale dialogue, atafanya dialogue na wanani? Wanyarwanda. Sunna wote ni Wanyarwanda, wote wanafanya mpaka dialogue. Lakini wakifanya dialogue siki wanasamehewa na wanapaswa kufika kulai. Na Kamerhe akifika Mkongo il faut aner imuulize kwa nini. Sio mara ya kwanza alienda kwa mariage ya mtoto wa Kabarebe ule James. Alitoa ng'ombe 30, yani 30, wakati mama yake anakula bishusha Bukavu. Nirudie ifasi, alienda kupana mtoto wa Kabarebe kuonesha kama ni ndugu yake. Nishakawaambia kitu kwa ndugu ya penzi. Na kule kule kwenye ile harusi alitoa parole, watu pale wakasema ewe vuga Mkinyarwanda. Sijui kama muda ile video ina existe mpaka leo. Bale mwambia vuga Mkinyarwanda, akatia masur dorei. Banyarwanda wenzao wakamwambia ewe vuga Mkinyarwanda. Ile audio iko pale. Sasa mpaka leo unaona gisa alijambrase na ndugu yake wa ndugu wapenzi. Ni kama vile Joseph alijambrase na wandugu wake wakati walifika Egypt. Wandugu wapenzi, tuambie nini mwelewe. Wanaua watu Bukavu pale Kamerhe, hata neno wakusema wale wenyewe wanakufa sio wandugu wake, wandugu wapenzi, tuwaambie nini? Hakuna siku alisema hii ilienda hivi. Yeye yule anaenda kuikala anaenda Ufaransa, anajisikia fiere, analala nyumba yenyewe climatisée, wa ndugu zake soi-disant wa ndugu zake entre guillemets, wa ndugu zake wanakufa Bukavu hovyo, wengine wanapasuka wanatupa maruzishi. Yeye hajui ile, lakini kwa sababu sio damu ya Mkongomani. Mimi Mkongomani vinanitusha sana, lakini Kamerhe alimtushe mara ya tatu hiyo.
Kamerhe iko namuonesha kama ni Mnyarwanda, iko nabaonesha kama ni Mnyarwanda. Alifunguliwa pale Kinshasa, akaenda akafanya tour ya West, plutôt ya tour ya Est, Bukavu wapi, mpaka alienda kufika Bunagana. Bandugu wapenzi, kule kwenye huko barebere kule bengine abafiki, lakini yeye alifika akapokelewa, akapewa sijui maoro sijui ile yote vitu amuelewi. Sasa nasema hivi, mimi kukote yangu ile mabari ya kusema Swahiliphone hamna. Achana Wakatange. Wakatangi ni kabila moya yenye sijui tangia zamani wanakuwa tu na macrochage abo na Baluba ya Kasai. Sio leo wakina Tshombe walitaka kuleta secession Katangezi, mpaka leo amuyaelewa. Ni peuple moya inakuwa tu primitif malgré kwamba kuko université, lakini peuple moya primitif. Nabisemaka kila siku au kila siku kudanganyiwa na wageni. Bora mgeni agouverne au rais wa ile nchi kuliko mtoto wa Mkasai kuwa pale. Ndio wanachukianaka na Wakasai. Sasa ile yote historia mujui. Mimi siko Mkasai, mimi siko UDPS, lakini niko na susi ya bulongo yetu. Ule mwenye ana defendre bulongo yetu na mimi napaswa kuwa naye pamoja. Na ndio maana si wa père de mère tunaona tumsollicite, plutôt tumsoutenir kwanza Felix kwa sababu ana defendre nchi yetu. Tutoshe kwanza wale ili mizizi ya Wanyarwanda itoke Mkongo, hii vita ishe, ndio tutajiona baadaye. Wakatangia kwa nataka ule mtoto wa Kanambe alishakuwa tajiri milioni sijui nikwambiaje, lakini hakufanya chochote kule kwao, kule kwenye alikuwa adopté soit disant mtoto wa Katanga. Kisha analeta siasa sema Waswahili, Swahiliphone, mna ya Swahiliphone. Wataleta kwanza, wataleta Waswahiliphone na wao ni Wanyarwanda. Hii Swahiliphone inabaangalia kwa nini? Ili yote kukamata intelligence yetu, kujuina intelligence yetu, na wapatia franga, oh, tukamate Uvira, tuende. Ile nchi ni ya mama yake. Ile Kongo ni ya baba yake. Kama alipata ile bahati tu ya kudirige yote miaka, sawa, Wakongomani wanasema okay, ça suffit. Hawezi tena kuingia pale. Hawezi kabisa. Hata ile mnasemeka Katanga, ile Katanga ikijirevolte sema igabunuke itafanya nini? Attention, kujigabula kusema sisi tutajipeleka haiko mwendre, bazungu wanashindwa. Hapa Canada bana Quebec ile ni province kubwa. Kila biko na kila mazili kila, lakini inashindwa kujigabula. Banapendaka kutuintimidate, oh tutajigabula si bakatanga. Mwende bapumbafu, mwende kujangalia na aba banani munisemeta batukana très bien. Mko wapumbafu, wa primitif, un peu primitif. Mais kuna ma université yeye haifanyi kitu, masilabisi ya bongo. Mnisoma nini mwenye mko mnadanganyana na huyu kama Dikatumbi kama nani mtoto wa mjuifu. Anabatanganya swati zaidi ni mtoto wa Katangi siku gani? Hana hata toni moja ya damu. Na baba yake mjuifu, mama yake Mzambiane. Sasa huyu mtu kama likala kwenu, sifiri mpaka mumsupport, mpaka mnachukia ndugu yenu mwenyewe iko na susi ya nchi. De père de mère. Ndugu yangu, tuwe macho. Tuwe macho kabisa. Hawa jamaa hatutabaachia hata nusu kidogo ya distance baingie mwinchi yetu. Ni Mnyarwanda kabisa pire. Hana hata Mnyarwanda kabisa. Hata kama mama yake ndio mushi barishi nabo waulize basi nini wanapenda ule bwana mpaka banamtia kama ni ndugu yako, ndugu yako wa wapi? Hata kama alizaliwa kama nilizaliwa alizaliwa na Bukavu, hawezi kuwa mtoto wa nchi, hapana. Inabaonesha clair que damu ni nzito kuliko maji. Unaviona nyi peke. Mnaviona hiki unafanya. Ce n'est pas la première fois. Akikutana na bandugu yake kuma ma conférence anabakumbatiaka. En dehors na Congo kulu ayera na kwa ce n'est pas la première fois tena alikumbatiana na Kagame tena wakati alikuwa ministre wa économie. Alienda kukutana naye kama nchi moja ya Arabu sijui wapi, kama ilikuwa Maroc sijui. Bantu wapi tuwaambie nini muelewe? Na kuko matemoignage niko tangible, matemoignage niko Mubaki alisemaka bana banaenda naye Rwanda, anajua na ndugu yake Kule Rwanda. Baba yake mdogo bako Rwanda. Sasa tubambie nini? Kisha takuya, oh, mnivote mimi niko huko leader wa banani wewe pumbafu. Kisha nasema hii Kamerhe iko leader, iko chef coutumier wa Sud Afrique, wa Sud Kivusie wa wapi? Okay, tutaonana, mandugu wapenzi, tulamuke kwa huyu mtu huyu. Huyu mtu sio ndugu yetu.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV saa 9 hii. Tukutanane majira ya saa 12 ambako utasikia mitazamo mbalimbali kutoka kwa wananchi. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.